إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. عباد الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون ولا عدوان إلا على الظالمين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yangu ya leo nitazungumza juu ya man hum yarithuna alfirdaus, man hum alladhina yarithuna alfirdaus. Firdaus ni pepo ya juu sana, ni VIP. Ni nani ambaye atarithishwa hiyo pepo ya Firdaus? Ndio anwani ya hutuba yangu ya leo, na Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe sote tuliohudhuria hapa kuwa miongoni mwa waliopanda jahazi hilo la kuelekea kwenye pepo ya Firdaus. Qulu amin. Ndugu zangu katika imani, man hum, ni kina nani hao wametajwa na Allah subhanahu wa ta'ala wanaostahiki kwenda kwenye hiyo pepo ya Firdaus? Na mimi leo nitatumia muda huu mfupi kuwaeleza hawa kwa uchache, na endapo sintowamaliza basi watakuja kumaliziwa, lakini ni vyema tufahamu, kwa sababu hawa watu wameelezwa katika hii dunia ambayo sisi tunaishi, na wako miongoni mwetu walio take action kwamba hii pepo ya Firdaus ni lazima sisi tuifukuzie. Endapo hujui unawinda mnyama gani, bila shaka unaweza ukarudi kutoka msituni hujapata hata nzi. Lazima uwe na target, unakwenda kuwinda, unataka mnyama gani? Sio kila mnyama wa kuweza kuwindwa, wengine wanakuwinda pia wewe. Kwa hiyo kuwa makini katika mawindo yako. Sisi natakiwa tuiwinde pepo ya Firdaus, lakini pepo ya Firdaus haiwindwi tu kwa kutaka au kwa matashi au kwa maneno, bali kuna sifa zimetajwa. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza biikhtisar, wale watakaokuwa na sifa hizo wataingia katika hiyo pepo inaitwa Firdaus. Na naanza kumtaja mtu wa kwanza kabisa, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Mtu wa kwanza atakayepata pepo ya Firdaus ni yule mtu ambaye katika sala yake ina khushu'i. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao wakisali sala zao wananyenyekea, na unyenyekevu ni jambo kubwa amama Allah. Wanatambua kwamba wamesimama mbele ya Khaliquhum na wamesimama kurejesha ripoti kwa Mola wao, na ripoti ya Allah inataka ipelekwe na mtu akiwa mnyenyekevu.
Kwa hiyo wa kwanza kabisa, ahibati fillah, yule atakayepewa pepo ya Firdaus ni mwenye sifa hii, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Licha tu ya kuswali, swala yako iwe na khushu'i. Umesimama vipi kwenye swala? Sharti zake umezitimiza, nguzo zake umezitimiza, wajibu wa swala umeutimiza, sunna za swala umetimiza, umeanza udhu wako sawasawa, kwa sababu unakuja kusimama mbele ya Allah. Allah anasema unaposimama mbele yake usisimame kama unavyosimama kwa binadamu mwenzako, bali hata kwa binadamu mwenzako kutokana na nafasi yake. Kuna watu wanasimama kwa heshima kubwa mbele ya kiongozi fulani, anapoongea na mtu mwenye mansib fulani anasimama kwa heshima, amevaa mavazi ya heshima, anachagua maneno ya kuzungumza na kiongozi huyo, sio tu alimradi kasema, kwa sababu nafasi saa nyingine asipate ya kuzungumza na huyo kiongozi. Sembuse Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, unaposimama kwa ajili ya kuzungumza naye, kwanza lazima appearance yako ionekane, shakhsia yako ionekane, unataka nini, unyenyekevu wako uonekane. Na unyenyekevu tu sio kufumba macho kwenye swala, bali vaa yako imeanza vipi, maneno yako unayozungumza umeanza nayo vipi, mwili wako umeuandaa vipi, unataka ukutane na Allah. Kucha zimekaa kama kunguru, hujakata kucha mwaka mzima, unataka kusimama mbele ya Allah, nguo zako hazieleweki, zina najisi au hazina. Unataka kusimama kwa Allah, hujajiandaa. Umesimama umevaa pants, umesimama umevaa singlet, unasimama kwa Allah, khushu'i itatoka wapi? Ndugu zangu katika imani, unaposimama mbele ya Allah lazima uwe na khushu'i, na khushu'i inaanza kuanzia kwenye mavazi. Unavaaje nguo ambazo unasimama mbele ya Allah? Zile nguo ukizivaa hata kusimama na kiongozi wako wa mtaa huwezi kusimama nazo hizo nguo, bali zinakutafsiri kwamba wewe ni muhuni katika wahuni fulani. Allah hapendi kuona watu wanasimama katika shakhsia zinazoleta taswira ya watu fulani ambao hawana heshima. Ndugu zangu katika imani, ukilimudu hili ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza kwamba ndio jambo la kwanza, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wanazo khushu'i kwenye swala zao. Huyu ni miongoni mwa watu watakaorithishwa pepo siku ya Kiyama, tena pepo ya Firdausi. Allahumma ja'alna minhum, Allah tujalie katika hao. Ndugu zangu katika imani, tuwe na heshima na Allah subhanahu wa ta'ala na tuwe na nidhamu mbele yake, kwani kwa hakika tunachokifanya katika swala ni kupeleka ripoti ya kila muda, na sisi ripoti yetu tunaipeleka mara 5 kwa siku, na hiyo ndio mazingira Allah anayoyataka, upeleke ripoti yake kwake mara 5 kwa siku. Ripoti za kazini mwetu, inawezekana unaambiwa uandike ripoti, inaitwa takrir. Ripoti uiandike ya kazi yako kwenye idara ulionayo, umpelekee mkubwa wako, anataka ajue kazi imefanyika vipi, wafanyakazi wamelipwa vipi, tunataka na ni ripoti. Ile ripoti unaipeleka kwa mwezi mara moja kwa mujibu wa kazi yako. Wako anaipeleka ripoti mara moja kwa wiki, wako ripoti inabidi utoe kila siku, kila siku utoe ripoti. Kama maafande wetu wanaosimamia mabarabarani usalama, wanaosimamia matukio ya kulinda amani na utulivu, wao hawasubiri ripoti ya wiki wala hawasubiri ripoti ya mwezi. Inatakiwa itolewe ripoti kila siku. Ni gari ngapi zimepata ajali, ni wangapi wamejeruhiwa, ni wangapi wamepoteza maisha, ni majambazi wangapi wamevamia sehemu, wangapi wameuawa, wangapi wamepelekwa hospitali. Hizi ni ripoti, daily report yaumian. Na kuna ripoti za mwaka hazihitaji sana kila siku. Ripoti ya Allah ni zaidi ya hapo. Ripoti yake inatakiwa tatra, kila baada ya masaa fulani upeleke ripoti. Saa 7 kamili inatakiwa upeleke ripoti. Saa 10 kamili nenda kapeleke ripoti. Magharibi jua likizama kapeleke ripoti. Baada ya lisali moja saa 2 peleka ripoti. Alfajiri peleka ripoti. Allah anasubiri ripoti kutoka kwako mara 5 kwa siku, na hakuna taasisi yoyote duniani Inayepeleka ripoti kwa wingi kiasi hicho zaidi ya taasisi ya dini ya Kiislamu ambayo sisi inatakiwa turipoti katika vituo vyetu tulivyoambiwa turipoti mara 5 kwa siku. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kwenye swala zao wananyenyekea. Kwa hiyo tuipende swala na tunyenyekee kwenye swala. Ndugu zangu katika imani, mtu wa pili atakayerithishwa pepo ya Firdaus kwa mujibu wa aya za Qur'ani, maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, wale ambao katika mambo ya laghau wanajiepusha. Laghau ni kitu gani? Alkalamu allati la faidata fiha, maneno ambayo hayana faida yoyote. Kwa kifupi, laghau ni porojo. Wale ambao katika mambo ya porojo, maneno yasiyokuwa na faida, matendo yasiyokuwa na faida, ni ushabiki ambao hauna faida kwake wala kwa huyo unayezungumza naye, hauna faida katika nyumba yako wala hauna faida katika mtaa wako, hauna faida katika nchi yako wala katika dunia yako. Alimradi umetoa mishipa ya shingo, unatetea au unakanusha mambo ya porojo. Allah akasema walladhina hum anil laghwi mu'ridun, wale ambao mambo ya porojo kwao si muhimu, wanayo mambo ya msingi ya kuongea, wanayo mambo muhimu ya kufanya, hayo wanayafanya na hayo wanaongea. Ama alimradi tu umezungumza, alimradi tu umesema maneno ambayo la faida fiha fi dunya wala fil akhirah, hilo pia tumeambiwa sio la msingi sana. Chagua unapoongea unaongea nini, chagua unapotaka kufanya unafanya nini, na mwisho wake utakuwaje. Hamjasikia watu wanakufa kwa sababu tu ya ushabiki wa ajabu? Watu wamejozana kwenye mambo ya porojo mpaka maafa yanatokea. Sasa ukimuuliza yule aliyokufa kafa shahidi, na yule aliyoua je, ameua akiwa sawa sawa? Ni mambo ambayo fawdha hayaingii katika akli, bali dini yetu imekataza kujiingiza katika mambo ya porojo, mambo ya kuzungumza maneno yasiyokuwa na faida katika jamii, bali unapoteza energy yako na mwisho wa siku unajipotezea heshima yako. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah ameripoti kwamba miongoni mwa watu watakaopata pepo ya Firdaus ni yule atakayejizuia porojo. Tujizuie porojo katika maneno yetu na vitendo vyetu, kwani kwa hakika tutaikosa pepo ya Firdaus. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao hawafanyi porojo katika jamii ambayo tunayoishi nayo, kwani kwa hakika tukifanya hivyo tunakosa pepo ya Firdaus. Man humul warithuna aljannata alfirdaus, ni wepi hao wanaoweza kurithishwa pepo ya Firdaus? Awalan, alladhina hum fi salatihim khashi'un, thaniyan walladhina hum 'anil lahwi mu'riduna, thalithan, mtu wa tatu ambaye Allah amemweka kwenye kategori ya watu watakaorithishwa pepo ya Firdaus, alladhina hum lizakati fa'ilun, wale ambao wanatoa zaka. Alladhina hum lizakati fa'ilun, wanatoa zaka. Na zaka ni uchumi, zaka ni msaada, zaka ni charity, kuweza kuwasaidia wasioweza, kuweza kuwainua wasiojiweza. Uislamu umeondoa tabaka baina walionacho na wasionacho kwa kupitia zaka. Ikiwa zaka haitolewi, basi ujue kuna tabaka kubwa baina ya walionacho na wasionacho, na tabaka hilo litasababisha husuma na uadui baina ya hawa watu wawili. Wasionacho watawatega na watawalinda, kuwawinda ili waweze kuwadhuru wale walionacho, kwa sababu wale walionacho waliomilikishwa hawana habari kuwasaidia wasionacho kupitia zaka zao. Kila mmoja anaangalia kuchuma na kuchuma tena na kuchuma tena. Ndugu zangu katika imani, system ya Allah imewekwa kwamba mtu yeyote ambaye amemilikishwa kitu na kitu hicho kikazungukwa na mwaka, sawasawa ni biashara yako, sawasawa ni mifugo yako, sawasawa ni nafaka unazotoa shambani, midhali imezungukwa na mwaka, sheria ya dini ya Kiislamu ikasema usiwasahau wale wahitaji ambao hawakuwa na nguvu ya kulima, hawakuwa na nguvu ya kufuga, hawana nguvu ya kufanya biashara, hawana mitaji. Sehemu yako ndogo uliopata katika biashara yako ikizungukwa na mwaka, fanya mahesabu, ikiwa ni milioni 1 ndiyo ulionayo, Basi 2.5% ya milioni 1 unaitoa kama zakatul almal, na hiyo ni sawa sawa na shilingi 25,000. Ndugu yangu, umemilikishwa shilingi milioni 1, unashindwa kutoa 25,000 kama zaka. Huu utakuwa ni mtihani mzito sana, na ndio Uislamu tulipofikia. Bali watu hawatoi hiyo 25,000, na kibaya zaidi wanataka shilingi 100 yako wewe maskini uongezee kwenye milioni ya yule mtu ili aendelee kusurvive mbele, kwa sababu yeye ana malengo na vision ya mbali. Wewe malengo yako ni kula na kulala, huna malengo yoyote. Ndugu zangu katika imani, mtu ambaye ataweka pasenti katika mali yake kama zaka akawapa wastahiki, ameingizwa katika orodha ya watu hawa alladhina hum lizakati fa'ilun, wale ambao wako committed na mali zao, wanazitoa katika muda ukifika, na hao wakiweza, wakijimudu. Kwa sababu sote ndugu zangu katika imani, hakuna kitu kizuri kama pesa, mali, aseti nzuri sana, ndio watu tunahangaika nacho hicho, alafu unakuja kuambiwa tena utoe kwa mtu ambaye yupo tu, yeye anazurura, tunaambiwa umpe. Basi mtu anasema hawa sio wako hapa, hawa hawana akili, hawa wazururaji tu. Sisi tunafanya kazi kwa bidii usiku na mchana, wao wanakuja tu, bwana jalie sadaka ulichojaliwa, unamfukuza. Na wale kule wametajwa, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamna'una al-ma'un. Asipite mtu mlangoni kwako umemfukuza. Saa nyingine ana haja ndogo tu, na yeye una haki zake amezifuata, unamfukuza. Allah yote kayaripoti. Uzuri ni kwamba mambo yote yanadhibitiwa, mambo yote yanaainishwa, mambo yote yanarekodiwa, hakuna kinachoachwa likapita hivi hivi. Yote ndio siku ya Kiyama utakutana na daftari lako, mali hadha alkitabu la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha. Mbona hili daftari halijaacha kitu? Kila kitu kimerekodiwa na utakiona siku ya Kiyama. Mtu wa tatu atakayerithisha pepo ya Firdaus, ndio pepo kubwa nzito kuliko yote na ndio pepo yenye heshima kuliko zote, ni mtu ambaye lizakati fa'ilun, ni wale ambao kwenye zaka zao wanatekeleza zaka. Ahibati fillah, mali tumepewa na Allah, na alokalkuleti hiyo mali kumpa mwingine pia ni Allah. Basi tumuheshimu Allah, hata kama humuheshimu yule unayempa, muheshimu alokuamrisha kwamba utoe. Achana na wale unaowapa, wana hali duni, hawana saa nyingine msaada kwako, hawana heshima, hawana kima, hawakusaidii chochote kwenye maisha yako. Achana nao hawa. Wewe angalia alokuamrisha ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye al-amir, ndio anayekwambia ufanye hivyo. Kwa hiyo muheshimu Allah. Ukimheshimu Allah automatic na zake itakuwa rahisi sana. Lakini ukiwaangalia hawa, unakuwa kama Ibilisi alivyoamrishwa na yeye alivyochanganywa na malaika, sujudu li Adama, msujudieni Adamu, mpeni heshima Adamu. Fasajada almalaikata illa ibilisa aba wastakbara wa kana min alkafirin. Ibilisi alikataa, maana na yeye pia aliamrishwa. Ibilisi alikataa, na kukataa kwake akafanya kibri, akawa ni miongoni mwa makafiri. Lakini alitoa hoja, wewe kwa nini umekataa kumpa heshima Adamu? Ibilisi alitakabara akisema khalaqtahu min tin, huyo umemuumba kwa udongo, wa khalaqtani min nar, mimi umeniumba kwa moto. Moto na udongo wapi na wapi? Siwezi kumheshimu mtu uliomuumba kwa udongo. Sasa haya maneno aliyosema Ibilisi maana yake nini? Wewe umeangalia yule ambaye inatakiwa umheshimu ukamdharau, hukumwangalia yule aliyokuambia mheshimu fulani ambaye ni Allah, nayo pia umemdharau. Ndugu zangu katika imani, tusije tukawadharau masikini mafukara kwa kutokuwapa zaka kwa sababu ya hali zao, tukasahau kumheshimu Allah ambaye ametupa amri ya kuweza kutoa zaka. Tukifanya hivyo tunapewa pepo ya Firdaus, na ipo tu hiyo kwa hao watakaofanya. Ndugu zangu katika imani, man humul warithuna alfirdaus, ni kina nani wanaoweza kurithishwa pepo ya Firdaus? Alula Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kwenye swala zao wananyenyekevu. Thaniyan, alladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, wale ambao wanapuuza mambo ya kipuuzi. Thalithan, alladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao kwenye zaka zao wanazitekeleza, wanatoa zaka. Lakini rabi'an, walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao watakaoweza kuzuia tupu zao, tupu za kiume na tupu za kike, wakizimudu sawa sawa, hiyo naye pia wanaweka katika pepo ya Firdaus. Ahibati fillah, hapa nako pia tupaangalie vizuri, na hapa tusiwasahau kuwapongeza wale wanaopambana, kwa sababu sheria ya dini ya Kiislamu imekupa hiari ya kuweza kujizuia wewe mwenyewe, lakini ikishindikana kujizuia, tupu yako imeshindwa kuizuia yako mwenyewe, basi sheria itakuzuia na iqabu yake imekuwa kubwa. Katika iqab kwa jarima ya zina ni kubwa, kwa sababu kuna watu hawawezi kujicontrol, yeye amejirahisisha tu, alimradi kipo mbele twende. Sasa sheria itakucontrol, sheria itakudhibiti, na ndio maana ikaja haddu zani wazania, ikaja hukumu ya mtu mzinifu wa kiume na mzinifu wa kike. Na hii imekuja kwa sababu ni ngumu watu kujizuia wenyewe, vishawishi ni vingi sana. Ikawekwa sheria kwamba mtu sasa atiwe adabu endapo atashindwa kujizuia. Kwa hiyo haijaachwa tu kila mtu aamue anavyotaka. Ndugu zangu katika imani, hii ni sheria ya Allah na kanuni za Allah ameziweka katika hii dunia zitekelezwe. Zisipotekelezwa kuna iqabu mbele. Allah ameweka adhabu kali kwa wale watakaoshindwa kuzitekeleza. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, kuna ofa ya wale watakaozuia tupu zao, kuna ofa kwa wale watakaozuia matamanio yao, kuna ofa kwa wale ambao wanapeleka haki pasipokuwa na haki. Wanayo ofa wa kukaa kwenye pepo ya Firdausi, tena Firdausi al-A'la, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale watakaokuwa wanazuia tupu zao. Ndugu zangu katika imani, achana na vitu hivyo, havikusaidii wewe wala haisaidii familia yako wala nchi. Haitaki wazinifu. Nchi inataka watu smart, wenye nguvu, wenye vision, wenye afya hakadha, ili kazi iendelee na matunda yaonekane. Nimpongeze moja katika viongozi wa serikali katika mkoa wa Dar es Salaam, kapita pita kazuia madanguro ya watu ambao wamekuwa na vyumba vyao maalum, wanafanya biashara hii ya zinaa, wanauza miili yao na wateja ni wanaume, tena wanaume wengi tu wenye nyadhifa zao. Tena kuna wengine wanahojiwa wanasema, sasa sisi tukiondoka hapa tutafanya kazi gani? Na wengine wanahojiwa wanasema, sisi ndio tunakwenda kupumzika kwa hao, mkiwaondoa hawa sisi tunaenda kupumzika kwa nani? Ndugu zangu katika imani, wale kina dada wale wateja wao ni wanaume. Lakini kwanza saddan lidharia, tunaondoa zile kambi zao. Na huu ndio uongozi, uongozi wenye afya. Unajua kuna hadithi zingine za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzitekeleza inataka mamlaka, inataka uwe na power, inataka uwe strength. Mfano, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yeyote atakayeona munkar, jambo ovu linafanyika, aliondoe kwa mkono wake. Utawezaje kuwaondoa? Utaendaje kubomoa majumba ya wanawake wanaojiuza kama wewe huna dola? Yaani utoke tu na kisu chako na kwenda kubomoa, hutoweza. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, mambo ambayo yanatakiwa yaondolewe kwa mikono. Mikono saa nyingine ni serikali, na serikali mara nyingine inaona mambo kwa muonekano huo, alafu mwisho wa siku inakwenda kuzuia. Katika suala la kuzuia madanguro, wanawake wanaojiuza usiku na mchana na wanaonekana na viongozi wote, viongozi hao waliojitokeza wenye mkono na mamlaka, hawa tunawapongeza. Wakizuia wale, wakazuia na wengine, wakazuia na wengine, maafa, umasikini utaondoka katika hii dunia, kwa sababu azina yurithul faqra, zina inarithisha ufakiri. Wewe baba unayekwenda kule kuzini na yule mwanadada, nyumbani kwako umemwacha mke, tena anakuhudumia na umemlipia mahari, umekwenda kuzini, inawezekana umewekwa wewe ni Umewekwa kwenye ratiba ya mtu wa 10 kwa siku hiyo. Wewe ni mtu wa 10 kwenda kumzini huyo dada. Umekwenda kumzini, umerudi nyumbani, umekwenda kwa mke wako, umefanya tendo la ndoa, ulioyabeba kule umeyapeleka kwa mke wako. Mke wako anaanza kuugua, anafariki, sababu ni wewe. Umeleta maafa. Akifariki yule mama, umewasababisha watoto waishi katika mazingira ya kutokuwa na mama, wanakuwa street children, watoto wa mtaani, hawana mama wa kuwalea. Wewe umemuua mke wako. Kuwa makini, jambo likikatazwa na Allah lina silsila ndefu sana. Usione tu unatekeleza matashi na matamanio ya nafsi yako, unaua wengine. Wakati yule mwanadada unampa 100,000 keep change, umempiga na nyama za mbuzi, nyama za kuku, vinywaji, nyumbani kule umeacha dagaa za shilingi 500. Hii ni dhulma, na Allah hawezi kuistahili kuivumilia dhulma hiyo. Wanaume tuache dhulma ya kwenda kuzini na wanawake wengine kwa lengo kwamba tunakwenda kuondoa msongo wa mawazo, kwa kwenda kusema kwamba tunakwenda kutengeneza afya ya akili. Kwenda huko ndo kuharibu afya ya akili. Ndugu zangu katika imani, zinaa ni maafa. Kwa hiyo, kwa mantiki hiyo, Allah ameeleza kwamba wale watakaoweza kuzuia tupu zao, na ni ngumu, watakaoweza, na tunamwomba Allah walioweza tuwe ni miongoni mwetu, bali wote kwa ujumla wetu. Katika hili nalo pia tuseme amin. Tuweze kupambana na nafsi zetu juu ya zinaa. Tunaharibu atmosphere ya dunia, tunaleta ufakiri kwenye familia zetu, tunaharibu afya ambayo ni rasilimali Mungu ametupa. Tunasababisha watoto wa mtaani ambao wanawatafuta wazazi wao hawaoni. Serikali inatumia nguvu kubwa kuwahudumia wagonjwa, inatumia nguvu kubwa kuwahudumia wajane na wazee, inatumia nguvu kubwa kuwahudumia maskini, kaya maskini na mengineyo. Lakini ukichunguza sababu ilikuwa ni wewe baba kushindwa kujizuia, umekwenda kufanya jambo lenye kukidhi matamanio ya nafsi yako, lakini umeharibu usura nzima. Ridhika na tosheka na ulionaye, na kama utosheki, Allah akaweka option kwa wanaume. Mnayo nini wanaume? Mpewe nini? Allah anasema fankihu ma taba lakum minan nisa, oeni mnaowapenda katika wanawake, mathna, ukitaka wawili, wa thulatha, ukitaka watatu, wa rubaa, ukitaka wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, huwezi hao wote, ridhika, tosheka na mmoja. Hii ndio taratibu za Allah. Mshairi anasema ambaye ni Imam Shafi, fa inna zina dainun in addaitahu kana alwafa min ahli baitika fa'lam. Zinaa ni deni, ukiitekeleza basi ujue malipo yatakuja kulipwa na familia yako. Wewe sasa hivi jifanye kidume tu, beberu linaanza kuwika huko mtaani. Chukua watoto wa watu, mama za watu, wake za watu, unawafanya unalotaka wewe. Hilo ni deni. Deni hilo watakuja kulipa watoto wako wa kike, watakuja kufanywa hivyo hivyo, na wewe upate machungu ya yale ambayo ulikuwa ukiyafanya, na wewe sasa unafanyiwa. Manzana yuzna bihi walau bijidarihi in kunta ya hadha labiban fafahami. Yeyote anayeshindwa kudhibiti tupu yake akazini, naye ataziniwa nyumbani kwake, hata kama itakuwa pembezoni mwa ukuta wa nyumba yako, watu watafanya hiyo kazi. In kunta ya hadha labiban fafahami, ikiwa una akili sawa sawa, kabla hujafanya lile jambo kumbuka haya. Man yazni fi baitihi bi alfi dirhamin, man yazni fi baitin bi alfi dirhamin fi baitihi yuzna bi ghairi dirhami. Ikiwa umetoa pesa kuhonga ili upate zinaa kujiburudisha wewe, iko siku nyumbani kwako atakuja kuziniwa mke wako pasi na hela bure, ili usikie yale machungu ya kutekeleza haya mambo. Ndugu zangu katika imani, tusiyavalie kanzu, ni kuachana nayo. Man humul warithuna Aljannata alfirdaus. Ni kina nani waliowekwa katika fungu la warithi wa pepo? Awalan, wa kwanza, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wa kwanza sala yake ina khushu'i. Thaniyan, alladhina hum 'anil lagwi mu'ridun, katika mambo ya kipuuzi anaachana nayo. Thalithan, alladhina hum lizakati fa'ilun, wale ambao katika zaka zao wana fungu maalum wanalotoa. Rabian, alladhina hum lifurujihim hafidhun, wale ambao tupu zao wanazihifadhi. Illa ma malakat aymanuhum, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au yale ambayo yamemiliki mikono yao ya kuume, ndio hao wanaweza wakapeleka mambo hayo kule. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Amma ba'd, ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'an al-khulafa'ir rashidin منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا ذا الجلال والإكرام. اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واسألوه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.